Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Wengi kwa vile wengi wakiniona katika viwanja kama hivi, basi huona kuwa nimekuja kwa minajili ya kuitikia mwito wa vijana, lakini leo mambo ni tofauti. Niko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa wazee. Hao mnaowaona wanachangamsha misuli, basi mwelewe ya kwamba ni wazee ambao wamejitokeza kwa minajili ya kuchangamsha misuli yao, na moja katika sababu ya kuwafanya wao wajifungamanisha na michezo wazee wetu kama hawa, moja katika sababu ni ile ile kuwa wao wataka kuhakikisha miili yao imekaa salama, na ndivyo wanavyosema madaktari wengi ya kwamba ili upate kuepukana na maradhi na upate kuyafukuza magonjwa, basi ni wewe ujifungamanishe na riadhiyati, yani mazoezi ya mara kwa mara. Zaidi insha Allah tutawasikia vijana wetu hawa ambao wako ubavuni mwangu, nao pia wataweza kuelezea moja mawili katika yale ambayo yamefungamana na mchezo kama huu na wazee wetu kama hawa.
Naam, shukran Sheikh Abu Shuraim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika kama anavyosema, kila siku tumezoea kujumuika kwa ajili ya vijana, lakini kwa leo alhamdulillah tumekuja kujumuika kuangalia wale wazee ambao wametutangulia ki experience, kimazoezi, kiumri, na alhamdulillah hili ni dhihirisho tosha kuonesha mazoezi ukitrain wewe kijana kwa sasa yatakuja kukufaa baadaye huko. Mara nyingi wao ndo wanachangamkia, lakini sasa hii at least ukija kuona hii wazee wanavyocheza utaona ile discipline na ule mpira uko hali ya juu. Mimi naweza kusema talent iko pwani, talent inapatikana huku pwani, ikizunguka ikitafutiwa humu ndani ndani hakukosekani maplayer. Shukran ustadh.
Je, sasa kutakuwa na wasiwasi ya kwamba Abu Shuraim
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawa.